Bana, kuna msemo mmoja hivi unasema kwamba pale ambapo wazazi wako wakiwa hai, basi jitahidi sana kuwa na ukaribu na uoneshe upendo wa kila namna. Hilo ni jambo la kawaida kabisa na watu wengi wanashauriwa kufanya hivyo. Na moja kwa moja kuna kitendo ambacho anakifanya Esma Platnumz. Unajua kuna baadhi ya wanawake huwa hawapatani sana na mama zao wazazi, na hilo ni jambo ambalo kiukweli linashangaza sana. Imagine kwamba mama yako mzazi mnajenga naye huadui, mnakuwa mpatani, hampendani. Hilo ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Lakini kwa Esma Platnumz anakuwa kama mfano na anatufundisha vizuri kwamba itabidi uishi vipi na mama yako mzazi, umuoneshe upendo kwa namna gani na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii hapa video inamuonesha Mama Diamond Platnumz hapa akiwa anarekodiwa na Esma Platnumz akiwa anaimba kwa furaha kabisa, na watu wengi wamefurahia hii hapa video na jinsi ambavyo Esma Platnumz pia anaimba hapa na ishu kama hizo. Ni wazi kabisa kwamba hii familia inaishi kwa upendo sana. Ndio maana watu wengi wanasema jamani, ukipata bahati kama mzazi wako yupo hai, basi fanya juu chini kuspendi muda mwingi sana na mzazi wako na kumuonesha upendo mkubwa sana mzazi wako, kwa sababu kuna wengine wanatamani sana hizo chance lakini wanashindwa. Na of course kuna baadhi ya watu wengine sasa wana wazazi wao vizuri kabisa, lakini muda wote wanakuwa busy, wanatumia simu, lakini pia kuna muda wanawadharau kabisa wazazi wao na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Ndio maana watu wengi wanasema itabidi tuige mfano mzuri kabisa wa Esma Platnumz. Siku zote hapa ukiona video za Esma na mzazi wake ni watu ambao wanapendana, ni mara chache sana kuona kwamba watu hawa wamegombana. Basi kuna jambo moja hapo la kujifunza kutoka kwa Esma Platnumz. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.